Mmoja ya mastaa ambao wamefika kwenye usiku huu wa Cheka Tu ni Mbosso Khan kutokea WCB, na hii gari ambayo unaiona hapo mbele yako ni ya Mbosso Khan. Kwa hiyo akishuka tutafanya naye mahojiano live kwenye TV yako ya City Classic TV. So stick around mpaka Mbosso atakaposhuka kwenye Land Cruiser Prado, au vipi bwana? Mbosso Khan, of course unafahamu ni usiku ambao una mastaa kibao leo kwenye ukumbi huu wa Mlimani City, na arrive kwenye TV yako Mbosso Khan anashuka straight mpaka kwenye sehemu ya interview, au vipi? Hai.
Tutakutana na Mbosso. Jana tulikuwa na show Dodoma, lakini leo ametia miguu yake hapa Mlimani City.
Mpaka show inaisha ilikuwa ni leo yani.
Karibu sana Cheka Tu.
Asante sana bro, asante.
Najua mara nyingi unaiona kwenye TV, kwa mara ya kwanza umefika hapa. Niambie kile ambacho unakiona. Ulikuwa una feel vipi mpaka kuja hapa?
Cha kwanza wana sanaa ni familia moja. So kuna muda tunatingwa, ila kuna muda tunapopata nafasi ya kujumuika nao lazima tujumuike nao. Tumetoka kwenye kazi kubwa sana. Tumeperform kule mvua inanyesha kubwa sana Dodoma. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji sehemu ambayo tunajua tukienda sasa unaenda ku refresh. Kupata watu ambao wanaweza wakakufurahisha ukatabasamu, wanakupa chakula cha ubongo yani. Wanakufanya urefresh, wanakufanya uongeze siku za kuishi. Sio mimi, wataalamu wanasema. Kwa hiyo nipo hapa kwa ajili ya kuwasupport wanasanaa wenzangu, lakini pia najua tuna mazuri ya kuwaona hapa leo, ndio maana tupo hapa.
Kuna stage nyingi, nataka tu niambie utofauti wa Cheka Tu ukilinganisha na stage nyingine ambazo tunaziona za comedy.
Ubaya wengine sijaijifuatilia sana, ila Cheka Tu nawajua tangu kitambo, tangu kipindi cha marehemu Martha, so nimewafahamu hivyo. Sasa sitaki kusema eti kuna wengine nawafuatilia sana, ila nawafahamu Cheka Tu tangu zamani. Yeah.
Kidogo nikumbushe kuhusiana na show yako, ulifanya show kukiwa na mvua, mashabiki wengi, watu wa kuondoka kabisa. Nataka tu uwaambie chochote wana Dodoma kwa love ambao walikuonyesha.
Uzuri mimi kipindi na perform mvua ilikata. Kwa hiyo ilikuwa ni poa sana, ila kwa upendo walioonyesha kwa wenzangu na kwetu pia na kwa Wasafi nzima tuliokuwepo pale hadi na wasanii ambao sio Wasafi, ilikuwa ni kitu kikubwa sana. So tunashukuru sana watu wetu wa Dodoma, na saizi tushafika Dar es Salaam, tuko salama kama wanavyotuona, tunaingia Cheka Tu kucheka.
Cha mwisho Arusha uliperform na Mwingereza na ametangulia mbele yake.
Kipi tena? Yeah, sure.
Kama msanii una kila sababu na una jambo la kuzungumza kwa Watanzania. Cha kuzungumza kuhusiana na Mwingereza.
Alikuwa ni mzee wetu, mzazi wetu, mlezi. Ilifikia tu hadi kuna muda tunamdekea kama baba yetu. Bwana kweli tumekosea, tusamee hivyo, naelewa zile. Na ukiachilia hivyo, mimi ndo nilikuwa mtu wa mwisho kusema kaperform na msanii wa mwisho, basi inakuwa ni Mbosso kipindi tuko Arusha. Kiukweli ni moja ya pigo kwa upande wetu sisi watu ambao tupo kwenye tasnia hii ya sanaa. Hatuna nguvu ya kumrudisha, ni kudra za Mwenyezi Mungu. Tunamwombea Mwenyezi Mungu amrehemu kwa alipo. Inshallah kama kuna maisha mengine baada ya dunia pengine tutakutana naye.
Mliongea nini baada ya wewe kushuka kwenye stage? Kwa sababu alikuja akashow love, mkacheza pamoja. Nataka tujue angalau mawili matatu ambayo alikuachia na
Nakumbuka moja ya kitu kikubwa ambacho nilikigundua niliposhuka pale chini kuongea naye, kwa alikuwa mshabiki mkubwa sana wa Yamoto Band. Kwa hiyo nilivyokuja sasa hivi kipindi na perform zile nyimbo za Moto ndio nilimkumbusha, kumbe na ulikuwepo kipindi kile. Sasa hivi nakuona mtu mwingine. Kwa hiyo nafikiri natakiwa kama Yamoto Band tufanye kitu kwa ajili ya mzee wetu.
chochote cha kuambia Watanzania kuhusiana na fall na chochote kile ambacho at least share nao kuhusiana na 2021.
Tumeanza mwaka mpya, hatukupata nafasi ya kukutana, ila kupitia media ndio tunakutana. Mwenyezi Mungu awabariki sana na watakia heri ya mwaka mpya. Mwaka 2020 pengine ulikuwa kidogo na changamoto, ila trust me 2021 ni mwaka wa mafanikio. Ongeza bidii, muombe sana Mwenyezi Mungu, tunafanikiwa wote kwa pamoja.
Asante kwa muda.